Wadau wa masuala ya sheria na watetezi wa haki za wanawake wametakiwa kutoa maoni yatakayosaidia kuimarisha utekelezaji wa haki za wanawake kwa vitendo kupitia majukwaa yenye mnasaba wa eneo hilo. Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, anayesimamia masuala ya sheria, Ndugu Mzee Ali Haji, wakati akifungua mkutano wa siku moja unaolenga kukusanya maoni ya rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake Zanzibar.
Haki ya mwanamke itendeke, na kutendeka huku maana yake ionekane wazi kwamba inatendeka, kwa sababu wataalamu wa sheria wanasema haitoshi kusema kwamba haki inatendeka, lakini inapaswa kuonekana wazi kwamba haki hiyo inatendeka. Sasa hili ndio dhamira kwamba jukwaa liweke wazi kwamba haki ya mwanamke inatekelezwa kwa vitendo, ili kuona kwamba mwanamke anasimama, mwanamke anakwenda, anakusudia kwenda bila vikwazo.
Mwasilishaji wa rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake, Ndugu Mohamed Jabir Makame, afisa mwandamizi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, amesema kuanzishwa kwa jukwaa hilo litasaidia kuweka uwiano katika maeneo tofauti ambayo yamekuwa na changamoto kwa wanawake.
Eneo ambalo kwa namna moja ama jingine linaonekana kwamba limekuwa linahitaji zaidi uwiano ni pamoja na ishu ya ushiriki wa wanawake katika masuala mazima ya uongozi, hasa kwenye zile political post. Lakini eneo la pili ni eneo la masuala ya kisosho ambayo zaidi tunaangalia kwamba wanawake wengi sana wamebeba mzigo wa kuisimamia jamii na hasa familia, huku wanaume wakiwa wana relax zaidi. Sasa tunahitaji at least tuwe na forum ambayo itatoa opportunity ya pamoja kati ya wanawake na wanaume.
Washiriki wa mkutano wa ukusanyaji maoni ya rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake wanaelezea namna uanzishwaji wa jukwaa hilo litakavyosaidia jamii ya Wazanzibari katika kutetea haki za wanawake.
Kwa hiyo kuanzishwa kwa majukwaa kama haya yatatusaidia sana katika kuonesha mwamko wetu na pia kuelezea yale ambayo yanatukabili, tunayoyapitia, lakini pia kwamba kutakuwa kuna chombo maalum ambacho kinatusimamia katika masuala yetu mbalimbali.
Lengo la jukwaa hili tunapoangalia ni kuilinda ile haki ya mwanamke pamoja na kumwezesha mwanamke katika masuala yote ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi, ambapo kwamba tunategemea baada ya kuanzishwa jukwaa hili haya matatizo ambayo yanawakabili wanawake kwa ujumla yataweza kuondoka.
Mkutano wa wadau kuhusiana na kukusanya maoni ya rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake umeandaliwa na Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kupitia Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na shirika la UN Women chini ya ufadhili wa European Union kupitia mradi wa kuwawezesha wanawake na wasichana kukabiliana na changamoto za udhalilishaji. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa mkutano wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mazizini, Zanzibar, na kuwashirikisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali na binafsi. Na ikumbukwe kwamba mkutano kama huo tayari umeshafanyika kisiwani Pemba. Tabia Abdallah, UBTV.